Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu, tunazungumza hapa kuhusiana na michezo ya jadi kwa sababu leo ni siku ya kimataifa ya kufahamu zaidi kuhusiana na michezo ya jadi na ya kitamaduni ambayo imekuwa ikichezwa katika jamii mbalimbali na mitaa. Wakati wa makuzi ya watoto, mara nyingi tunashuhudia watoto wakicheza michezo hii katika mitaa na maeneo mbalimbali ndani ya jamii zetu, na imekuwa na umuhimu mkubwa sana katika kuwasaidia watoto kukua vizuri na kushirikiana pia na watu mbalimbali. Lakini tumeshuhudia pia ukuaji wa teknolojia ukitambulisha namna nyingine ya watoto kuweza kucheza kupitia video games, PS hizi na nyinginezo ambazo nazo zimekuwa na faida lakini hasara pia, ikiwemo swala la afya kwa watoto kutokuwa vizuri kwa sababu wamekuwa hawajishughulishi zaidi katika michezo ile ambayo imezoeleka kwa kiasi kikubwa. Tutajadili hapa na kuzungumza kuhusiana na umuhimu wa michezo hii na namna pia inastahili kuendelewa kuenziwa katika jamii zetu. Tuko hapa na Charles Maguzu ambaye ni afisa michezo kutoka Baraza la Michezo la Taifa BMT. Karibu sana Charles.
Asante sana.
Tuko pia na John James Nguchiro ambaye ni katibu wa Chama cha Michezo ya Jadi cha Mijata. Karibu sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Lakini tufahamu kwanza, tukisema michezo ya asili ama michezo ya jadi ama michezo ya kitamaduni, nini ambacho tunamaanisha? Pengine tuanzie kwako Mzee John.
Asante sana ndugu mtangazaji. Michezo ya jadi ni kielelezo cha taifa na ni urithi wetu, na michezo ya jadi inatusaidia sana kufundisha. Inabidi tufundishe mashuleni, kwenye majeshi, kwenye makampuni na sehemu zingine, ili kutuwezesha kuzoea michezo ya asili. Kama unavyofahamu, tulipotawaliwa na wazungu mwaka wa 1934, wao walianzisha mchezo wa mpira na kufifisha ile michezo ya kwetu sisi, ambapo hata mwaka 1954 walianzisha mchezo wa riadha, kiasi kwamba sasa ile nia yao ni kufifisha michezo yetu. Kwa hiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo tunadhani tulipata uhuru mwaka 61, 62 aliingia bungeni kuambia wabunge kwamba jamani, wazungu walipoingia hapa kwetu wamefifisha michezo yetu, vijana waijui, wanachojua ni michezo ya kisasa ambayo imetuletea. Kwa hiyo tuifufue, tuiendeleze ili iweze kuwa urithi wetu. Tuna michezo mingi sana.
Na hii ya kwetu ni ipi? Kwa sababu ni kama tunaambiwa tu, mingi ambayo tunaifanya ni ile ambayo tumejifunza kutoka kwa wageni.
Ndio.
Sasa tunaposema michezo yetu ile asili ni kama ipi mfano?
Okay, asante sana. Sisi tuna michezo mingi sana. Unajua tuna makabila zaidi ya 123. Sasa kutokana na makabila, kila kabila na michezo yake. Lakini serikali iliona kwamba tuweze kuicheza yote. Tuna michezo 16 sasa hivi ambayo tumeitungia sheria zake na itachezwa kwa mashindano kitaifa, baadhi yake itachezwa kimataifa. Mfano kuna mchezo wa bao. Mchezo wa bao ndio mwalimu alikuwa anaucheza na ni very common. Kila mahali utakuta watu wanacheza bao. Ninyi watoto wetu zamani zile kuna mchezo unaitwa mdako. Unachukua jiwe, unarusha, unaweka mawe 12 kwenye shimo.
Hiyo nimecheza hiyo.
Umecheza?
Nimecheza. Ndio.
Alafu kuna mchezo sasa hivi kama hivi mchezo wa rede.
Hata hiyo pia.
Umecheza rede. Alafu kuna hii kuruka kamba. Si unajua anaruka kamba, mtu mmoja anashika kule mwingine au mwingine
Mnafanya yeye mnaruka.
Ama wakati mwingine mwingine anashika peke yake.
Anaruka.
Anaruka. Umeona? Hapo tuna michezo kama mingine ya kwa mfano unachukua chupa unaweka kichwani alafu unakimbia nayo Bila kuanguka.
bila kuanguka.
Ukiangusha tena
ndio umefeli.
Alafu wewe tuna mchezo unachukua nani kijiko unaweka yai ama ndimu. Ile yai likianguka si linavunjika. Kwa hiyo ukifika kule huna kitu. Lakini na ndimu nayo ikianguka then umeshashindwa pale. Na kuna michezo mingine kama kuna mchezo unaita kirumbizi, mchezo wa fimbo. Huu ni wa makabila mbalimbali, kwa mfano Bukoba, Zanzibar, hapa Pwani wanaita nani mtokomile, si mkwaju ngoma. Wao wenzetu walikuwa wanapigana huko Zanzibar.
Kuna wakati wanacheza mwaka kogwa kule wanapigana na migomba ya ndizi. Sasa sisi tumeboresha, tumesema hapana, tunapaka rangi mithili ya futi 1, shapaka rangi futi 1, unavaa jezi nyeusi, unapaka rangi nyeupe, then mnapishana hapa ili nani atamgusa mwenzake kwenye kichwa, ili baadaye ndio tunahesabu 1, 2, 3. Mfano sasa hivi kukuna nazi nilikuwa ni kitu cha kawaida, lakini sasa mchezo wa kukuna nazi tumeutungia sheria zake vile vile. Tena unaweza kukuna nazi huku unapiga ngoma, unapigiwa na ngoma na michezo tunayo mingi sana.
Sasa nataka nijue namna ambavyo Baraza la Michezo Tanzania mnaipa uzito hii michezo, lakini kabla ya hapo mnaona hii michezo ina umuhimu gani kwenye jamii? Kuna haja gani ya kuendelea kuifanya iendelee kuwepo kwa ukubwa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Baraza la Michezo la Taifa BMT, moja ya majukumu yake ni kuhakikisha michezo yote ambayo Watanzania wanastahili kucheza wanacheza. Kwa hiyo kwa kushirikiana na Chama cha Michezo ya Jadi Tanzania tumeshaweka mikakati na tumewapa maelekezo namna ya kuweza kuieneza nchi nzima, tukishirikiana nao kuona kwamba jamii ya rika zote wanashiriki michezo ya jadi. Na kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu kila jambo lolote ambalo lina faida kwenye jamii lazima serikali iweke msisitizo kulifanya. Sasa faida zake ziko nyingi. Moja ya faida kwanza ni kutambulisha jamii za Kitanzania, kwa sababu moja ya alama ya kutambulisha makabila ni matukio ambayo yanafanyika kwenye yale makabila siku hadi siku kuanzia vizazi vya zamani. Sasa kwa kupitia michezo ya jadi tunaweza kufahamu makabila, kwa sababu si michezo yote inachezwa kwenye kila kabila. Unaweza ukaenda maeneo fulani ukakuta kuna mchezo fulani upo sehemu fulani haupo. Kwa hiyo ukiona tunajua wale wanaocheza wanaruka juu na kupiga makelele, unajua wale pale ni Wamasai. Ambako ukienda kwa Wasukuma hakuna ngoma namna hiyo. Yaani identity za namna hiyo. Lakini faida nyingine kubwa ni kujenga umoja kwenye jamii, kujenga mshikamano, kufahamiana, udugu, ushirikiano ni faida ambazo tunazipata kwa kushiriki kwenye michezo ya jadi katika jamii zetu. Lakini pia licha ya kwamba wanatambulisha makabila yao, lakini tunapochukua kwa umoja wao wanaitambulisha taifa. Kwa hiyo kutokana na faida hizo tunaendelea kusisitiza kwamba Tanzania waendelee kuienzi michezo ya jadi na kuhakikisha kwamba tunalinda heshima yetu ya taifa letu kwa kusisitiza michezo hiyo inafanyika katika rika zote.
Sasa kama baraza mnaweka mikakati gani kuhakikisha kwamba michezo hii tunaendelea kuwa nayo kama sehemu ya utamaduni wetu, kwa sababu kuna michezo ambayo inakuja ya kisasa kama alivyosema hapa Mzee Mwachiro, ambayo inaonekana kwamba inawafanya watu waipe kisogo hii michezo mingine ya jadi.
Sasa kama nilivyosema awali, tunashirikiana na Chama cha Michezo ya Jadi Tanzania kupitia wataalamu ambao katika kwenye chama kile kueneza elimu ya michezo ya jadi katika rika zote, katika maeneo yote, kwenye mashule, kwenye taasisi mbalimbali, makampuni, hata kwenda kwenye majeshi. Ili kuhakikisha kwamba hata wanajeshi wetu wanaendelea kuienzi michezo ya jadi wanapokuwa wanacheza kule kwenye kambi zao. Kwa hiyo baraza ya mikakati tumeiweka na tunaendelea kuisimamia, kwa sababu ili uweze kulifanya jambo lazima unalijua. Kwa kikubwa zaidi ambacho tunakifanya ni kutoa elimu kupitia Chama cha Michezo ya Jadi Tanzania cha MIJATA. Ili Watanzania wacheze michezo kwa mujibu wa taratibu, sheria na kanuni. Kama tulivyosema michezo iko mingi, lakini chama kimechukua michezo 16 na kuitengenezea sheria ambayo hata ukienda Kigoma akiwa anacheza sheria ndio ile ile.
Utaratibu ndio ule ule.
Utaratibu ni ule ule.
Kwamba mshindi anapatikana hivi.
Anapatikana hivi. Mfano mzee wangu amesema ule mchezo wa kupigana na fimbo, kweli wanaweka alama na wanapokuwa wanapigana akikugusa si anaacha alama, mwisho anahesabu zile alama kwamba hapa ziko ngapi kichwani, 1 2 3 4, huyu ana ngapi, 6. Okay, kwa mshindi ni nani? Obviously mwenye alama nyingi, maana yake ameguswa mara nyingi. Mpinzani wake ndo ameshinda. Sasa ile inakuwa kote, ukienda Singida, ukienda Sumbawanga, Usilete udanganyifu.
Usije ukaleta udanganyifu.
Sasa ili iweze kuwa kuna sheria, taratibu na kanuni, lazima tuwapate elimu Wafahamu.
kabisa. Na umesema vizuri kwamba hata mpira wa miguu ulivyoanza haukuwa na kanuni, watu walikuwa wanacheza tu. Kwa hiyo baadaye ukatungiwa kanuni kwamba utakuwa hivi, unaona mpaka sasa hivi tunaona unachezwa kwa utaratibu.
Sasa.
Sasa mzee wangu nataka kujua wakati miaka ya nyuma ni kwamba Hii michezo ilikuwa na nguvu sana na ilikuwa inachezwa kwa kiasi kikubwa sana, lakini katika zama hizi hapa ambapo kumekuwa na michezo mingi ya kisasa ambayo imekuja teknolojia kama video gaming na vitu vingine, ni kama sasa kwa kiasi kikubwa inafanya hii michezo inazidi kupungua kasi na sehemu nyingine watu wanaacha kuicheza. Unadhani ni kwa nini watu wanaiacha? Ni kwamba haivutii ama ni kitu gani ambacho kinafanya watu waanze kuiacha na kuibukia hii michezo mingine ya kisasa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa sasa sisemi watu wanaiacha. Kwa sasa hivi wanaipenda sana kwa sababu ilikuwa imefifia. Kama tulivyosema mwaka 1975 ndipo tulipoanza kuwa na michezo na chama kuanzishwa. Sasa 76 chama kikasajiliwa. Na wakati ule serikali ilikuwa inatoa ruzuku kwa michezo inapochezeka mikoani wapi wapi, walikuwa wanatoa ruzuku mpaka mwaka 85. Baada ya 85 serikali ikazuia ruzuku baada ya kuona hawa watu tunawapa fedha hawazitumii kwa utaratibu ule unaotakiwa kwa michezo ile. Kwa hiyo kwa sasa hivi michezo itakuja juu na wataipenda kuliko ilivyokuwa zamani, kwa sababu kwanza wanaiona faida yake. Kwa mfano kuna mchezo huu wa kulenga shabaha kwa kutumia pinde na mishale ya jadi.
Ndio.
Huu mchezo Tanzania tumeshiriki karibu mara mbili na tunatakiwa tukashiriki karibu nchi nyingi sana. Korea Kusini ndio waliotualika. 2008 tulikwenda Korea Kusini. 2010 tulikwenda Korea Kusini. Lakini bado tuna mialiko ya michezo. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi wa Tanzania ni kuionyesha, kufanya demonstration, unapokuwa na mchezo kufanya demonstration. Na sasa hivi Chama cha Michezo ya Jadi Tanzania kimebuni kupata kijiji cha michezo ya jadi na utalii. Kijiji ambacho kita contain maalum, pawe na vijiji vile vya kawaida kama nyumbani, michezo kule kwenye vijiji
kama ilivyo kijiji cha makumbusho.
Alafu tutakuwa na international grounds mle mle ndani ambazo mashindano ya kitaifa ya michezo ya jadi yafanyike pale. Kwa hiyo tutakuwa na mafunzo ya Watanzania na watu wa nchi za nje kujifunza michezo pale kama wanavyojifunza sasa chuo kikuu. Kwa hiyo hili litatusaidia kuboresha, na chama sasa kimepanga mikakati, mipango hiyo minne. Moja, kuwa na kijiji cha utalii na michezo ya jadi. La pili, kuwa na michezo itakayochezwa kufuatana na, kwa mfano mwezi Aprili ni wakati wa muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Sasa wakati huo tutakuwa na michezo ya kikanda. Mwezi wa 10 ni mwezi ambao baba wa taifa alifariki tarehe 14. Tutakuwa na michezo ya kitaifa. Na mwezi wa 12 tumewapangia CCM ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2005 2010 iliagiza kabisa kwamba michezo ya jadi ifufuliwe kote nchini, kwani ndio kielelezo cha taifa.
ndio, Sawia.
Asante sana kwa ufafanuzi.
Vizuri kufahamu. Sasa tuanze kukumbushana watu walicheza, watu wanapenda michezo gani ama mtu amewahi kucheza mchezo gani wa jadi, sio?
Na tuliuliza pia baadhi ya wakazi wa eneo la Morogoro kukumbuka ni michezo gani hasa ambayo wao waliicheza.
Kutengeneza magari. Sasa nikawa nachukua viatu vile kanda mbili zile nakata na ungaunga na mbao, nachukua vigongo vya muhogo vile natengeneza inakuwa matairi, basi nakuwa naendesha. Mchezo huu mimi umenisaidia katika ukuaji. Nilikuwa na marafiki wengi sana, yaani kila ninapopita watoto wananifuata kwa maana nahitaji na wao waendeshe ile gari. Umeona, basi nikawa napakia mizigo, unakuta hata nikienda dukani nikiagizwa mimi na gari langu, naenda mule kama nikiagizwa kilo ya maharage basi napakia kwenye gari langu na kuwa narudi nalo nyumbani. Imenisaidia vizuri sana hata kwa darasani nikawa na kuwa nafikiria sana, yani hata mwalimu anaponiuliza swali nakuwa na akili yangu inachangamka yani. Sawa? Kwa hiyo hata nilipokuwa nikawa nimeendeleza nikawa fundi magari ni hivyo, ila sasa hivi nipo na mambo mengine, lakini nilikuwa napenda mchezo sana kutengeneza magari na kuendesha magari, ila sasa ndoto nikakuwa nayo mpaka ukubwani nikaendeleza vile vitu. Kwa hiyo nashukuru sana Mwenyezi Mungu, ile michezo nilikuwa naicheza ikanisaidia katika ukuaji, kujiendeleza pia na ukubwani pia. Watoto wa siku hizi kucheza michezo imekuwa nadra kwa sababu kila mtoto unakuta kuna hii michezo inaitwa PlayStation. Unakuta mtoto yupo kwenye PlayStation anacheza, sawa? Yaani huwakuti kwenye mikusanyiko kama hii.
Na ndio maana unakuta watoto siku hizi unakuta afya zao haziko vizuri, kwa sababu ile michezo ilikuwa inamsaidia mtoto pia kupata afya, sawa? Yani ile kutembea juani, kwenda huko, ni mazoezi, mtoto anakuwa na afya, sawa? Kwa sasa unakuta watoto wengi sasa hizi unakuta mtoto yupo kwenye simu labda au labda yupo kwenye game. Sasa inakuwa ni changamoto sana kwa watoto siku hizi. Unadraka unakuja ni kwamba wazazi wengi wanashindwa kuwazoesha ile michezo waliocheza hao zamani kwa ajili ya afya za watoto wao.
Kwa upande wangu mimi kuna baadhi ya michezo ambayo nilikuwa naipenda sana wakati nipo mtoto. Na hiyo michezo nilikuwa napenda michezo ile ya kula mbakishie baba, pia nilikuwa napenda mchezo wa kombolela, alafu pia nilikuwa napenda mchezo ule wa kupika pika. Kiukweli ile michezo niseme yani kama vile imetupa hamasa fulani hivi mpaka saizi ukubwani. Mfano mchezo wa kupika pika, mimi nilikuwa napenda sana kupika. Kwa hiyo hata tukiwa makundi, jamani tucheze michezo yetu ile, mimi naambia mimi nakuwa napika, mimi nakuwa mpishi. Kwa hiyo ile katika ukuaji wangu nikawa bado naendelea kupenda kupika, bado naendelea kupenda kupika mpaka saizi ni mkubwa, bado naendelea kupenda kupika. Lakini ukija kuangalia watoto wa saizi wa kizazi hiki waliozaliwa kizazi hiki, kiukweli kupata michezo hiyo kwa kweli ni ngumu. Watoto wa saizi hawana kucheza kombolela, watoto wa saizi hawana kucheza kimama mama, watoto wa saizi hawana kucheza michezo ya kamba wala ya kuruka rede. Kwa hiyo utakuta michezo hiyo kidogo inakuwa inakupa akili fulani hivi ya kugundua jambo fulani. Umeona? Lakini watoto wa saizi wengi wanajikita katika mambo ya internet. Unakuta mtoto anajua kuchezea smartphone. Unaona? Unakuta mtoto muda wote yuko kwenye TV anaangalia katuni. Unakuta mtoto game la mpira anacheza kwenye kompyuta. Umeona? Game la rede anacheza kwenye kompyuta. Wakati sisi hayo mambo tulikuwa tunafanya kiuhalisia. Mimi naweza kusema ni utandawazi, kwa sababu hata saizi wazazi wa saizi ukikuta mwanao kwanza yuko kucheza rede unamwambia bwana ondoka utachafuka. Umeona? Unachezea vumbi. Wakati sisi hiyo ndio ilikuwa michezo yetu. Unakuta mtu umeloa mwili mzima, umeloa vumbi. Umeona? Kwa hiyo na sisi wazazi yani tumeenda sana kwenye utandawazi.
Sasa hivi naona vijana wengi michezo ya kombolela, kula mbakishe baba, mchanga ile kukimbizana, kuvutana kamba imepungua sana kutokana watu wengi wanaamini kuna malazi. Kwa sababu watoto wanaambukizwa fungus kichwani, wanaamini wakikaa kimakundi wanapeana kuhusu ugonjwa wa mba kichwani. Kwa hiyo nahisi kabisa michezo ile ya zamani, iwapo vijana wa sasa hivi, watoto wa sasa hivi wakichipukia, kombolela, mbakishe baba ni michezo ambayo inachangamsha akili. Vile vile ndo imenikuza sana mimi kwenye kazi yangu ya kunyoa mpaka leo.
Zamani tulicheza michezo mingi sana, especially mimi kwa umri wangu ambao nimefika huu, nimecheza michezo mingi sana. Kwa mfano nakumbuka kulikuwa na mchezo mmoja ule wa mipira ile ya ndondo, tulicheza michezo ya kamba, kuruka kamba. Kuna michezo fulani inaitwa mdako, kuna mchezo unaitwa nini, tulicheza solo, mingi mingi mingi. Lakini kwa mimi naweza nikazungumzia mchezo wa kuruka kamba pamoja na mpira kwa sababu ilikuwa inatusaidia sana kutujenga kipindi kile enzi zetu. Tulikuwa physical fit, unajua. Tulikuwa vizuri sana, watoto unaruhusiwa unaenda unacheza nini fresh.
Naam, ni baadhi ya wakazi wa Morogoro wakikumbuka enzi zao katika makuzi na malezi, ni michezo gani ambayo ikichezwa. Lakini moja kati ya vitu ambavyo wamezungumzia ni hilo la watoto wengi, idadi wakati huu unakuta watoto wako kwenye mkusanyiko, wana nafasi ya kucheza pamoja, lakini mtoto akikaa na mzazi anaambia naomba simu akae acheze, ama wengine wana vifaa kama mfano tablets. Unadhani ni kwa nini mzee wangu, mzee John, watoto wenyewe ndio inakuwa hivyo ama ni wazazi ama walezi hawahimizi watoto kucheza pamoja na wengine?
Asante sana ndugu mtangazaji. Hii sio kwa sababu ya wazee. Hii imetokana na teknolojia, sayansi na teknolojia ya sasa ilivyo. Wazungu wametuletea mambo mengi sana ambayo yameturahisishia. Kwa mfano kama sasa hivi mtu unamkuta anakuna nazi kwa kutumia mashine. Je, unafikiri katika miaka ijayo watakaozaliwa watajua namna ya kukuna nazi?
Ndio anasema inasaidia uharaka ule, inaokoa muda.
Inaokoa muda.
Lakini vile vile Na vile vile ni kutokana na kutokuwa na mifumo na mipango ambayo tuliipanga ya endelevu ya michezo.
Mtazamo wako ni upi katika hilo?
Sasa hivi Utaona mabadiliko yatakuwepo, sababu chama kimejipanga vizuri sana katika kuendeleza michezo kutoka kwenye chini, wanaita Kiingereza mnaita grassroots. Tuanzie kwenye grassroots, kwenye mashule na wapi, alafu tuwe na michezo wanasema chama itakuwa na michezo kwenye kata, kwenye matawi, alafu mpaka huko ngazi za juu. Kwa hiyo tutarudi kuwa katika usmati ule unaotakiwa.
Lakini ukiona watoto wanacheza hii michezo ya kwenye simu, wewe huwa una mtazamo wako ni upi?
Mimi mtazamo wangu ni kusema kwamba wasizoe kucheza michezo ile, warudi kucheza kwenye michezo yetu ya asili, sababu simu nazo zina matatizo yake. Utazoea kucheza kwenye simu, hata sasa michezo ya kwenye asili utakuwa umeshindwa. Kwa mimi na rai yangu ni kwamba ni vizuri chama cha michezo ya jadi sasa tusimame imara kuhakikisha kwamba tunarudisha michezo kwenye mashule kama alivyosema kiongozi wangu hapo kutoka Baraza la Michezo la Taifa, kwamba lazima tuanze kwenye mashule, kwenye majeshi na sehemu zingine zote na kwenye vikundi kama kwa mfano hapa Azam muwe na michezo yetu ya jadi, rede mcheze na mdako mcheze na ili muweze kushindana na watu wengine.
kabisa, kabisa kabisa Na kimsingi michezo inasaidia sana. Kwa mfano wanacheza kombolela. Kombolela bwana, unajua ile ni mchezo wa kutafuta. Sasa unaweza kukuta pale unamwandaa detective mzuri, unamwandaa mtu polisi mzuri ambaye atakuja kusaidia katika kutafuta wahalifu walikojificha. Kwa hiyo mambo kama hayo. Mimi kimsingi nimecheza michezo miwili. Moja ni kombolela, lakini mbili ni ule mchezo wa kibaba baba na kimama mama.
Na wewe ulikuwa?
Mimi nilikuwa baba.
Umekataa kwamba ulikuwa mtoto?
Hapana, Sikuwa mtoto.
hujawahi kuwa mtoto.
Sasa sijui mheshimiwa, sijui umecheza mchezo gani?
Mimi nilikuwa napenda sana kuruka kamba, lakini pia mdako nimecheza. Nimecheza. Ule wa kuchora kwenye sakafu au kashimo
Duara na mawe.
Mzee wangu, wewe si mchezo gani umecheza?
Sasa mimi siwezi nikasema sasa mimi michezo yote. Mimi mwenyewe ndio mkufunzi wa michezo ya jadi na zaidi zamani.
Unafundisha kabisa?
Nafundisha mimi.
Mashallah.
Na bahati nzuri ni kwamba mimi ni kutoka kusini. Sasa sisi kusini kule kwetu tunapokwenda kuinda ndezi tunatumia pinde na mishale ile ya jadi.
Ndezi ni nini?
Wale wanyama wadogo wadogo. Tunatumia pinde na mishale ya jadi. Kwa hiyo nimecheza hiyo mpaka nashukuru Mungu mwaka 2010 nilikwenda Korea Kusini kuiwakilisha nchi katika kulenga shabaha nchi 35 za dunia. Na Tanzania tulikuwa watu wa 13. You can imagine tulikuwa
sio haba.
Sio haba. Nimecheza yote
ule uzoefu wako wa kuwinda ndezi ukautumia pale kwenye ulikuwa mahiri sana kwenye kuwinda ndezi.
Kabisa. Sio ndezi tu, sisi kwetu hata unajua kuna wale vijana wanaitwa panya, panya unajua? Wale wa shambani.
Si ambao wengine wanaliwa wale.
Wale. Sasa wale ukimkurupusha tu. Si unamkurupusha mchana? Mchana analala, usiku ndo anatembea. Sasa ukimkurupusha haendi mbali, anasimama pale sasa wewe una
Na ukishamla unamla pale.
Tena si ndio mboga. Hiyo ndio mboga wala.
Uko vizuri sana.
Sasa mimi hujaniuliza nimecheza.
Ndio nilikuwa nakuuliza kwako sasa. Ndio maana nimekutazama sana.
Nimecheza rede, nimecheza mdako.
Ndio.
Baba na mama nimecheza.
Ulikuwa nani?
Nilikuwa mtoto, nilikuwa mama. Siku nilikuwa mtoto, siku nyingine nilikuwa mama, siku nyingine nilikuwa dada.
Unajua wanatutania watu ambao tumewahi kucheza mchezo wa baba na mama kwamba inawezekana unapata shida kuoa, kumbe ulishaoa. Inakuwa ni utani tu, lakini ulishaoa kipindi hicho. Sasa hivi inakuwa ngumu kidogo.
Nadhani kitu pekee sijacheza ni ile ya kukamata kuku. Hapo.
Sasa unajua mbio kidogo, pale msingi mbio pale.
Mbio ipo. Sasa kwenye pale kuku ana.
Sawa, tumalizie mjadala huu. Tumalizie mzee wangu, katibu wa chama, hebu unawaambia nini Watanzania kuhusu hii michezo kwa ujumla?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi nawaambia sio wanachama, wadau wa michezo ya jadi wa Tanzania kwa ujumla na watu wa nchi za nje, tuzoe kucheza michezo yetu ya jadi ambayo ndio kielelezo cha taifa. Sasa hivi serikali hii imeagiza na imetuagiza tucheze michezo hii. Kwa hiyo nashukuru Baraza la Michezo la Taifa BMT, wasimamizi wetu wanatusimamia vizuri na tumejipanga vizuri kabisa kuhakikisha hii michezo inachezwa kitaifa na kimataifa.
Katika michezo 16 ambayo tayari tumeshaipangia, na kama nilivyokuambia mwanzo kwamba tumepanga taratibu za kuona kwamba mashuleni watachezaje, vioni watachezaje, majeshini wacheze, kwenye mizunguko, kwenye makampuni. Kwa mfano kama nasikia nani wapi Clouds ndefu si nani wana michezo hii wanacheza. Kwa hiyo tarehe 9 mwezi wa 9 tutakuwa na mashindano ya michezo yote rede na nini na nini. Sasa tunataka nyinyi hapa mnayo michezo mnayo?
Tunacheza michezo sana.
Basi tunawaalika makundi yote nyinyi na sehemu zote tushirikiane katika michezo hapo uwanja wa Uhuru.
Asante sana. Shukrani sana. Asante sana.
Tunashukuru sana kwa sababu ya muda pia. Muda wetu umetuishia, lakini tunawashukuru sana.
Asante sana.
Na karibuni tena wakati mwingine.
Asante sana.
Na tunahitimisha hivi kwa sasa, na muda si mrefu ni habari.
Azam TV, burudani kwa wote.